Ni mimi Saimu Gwao wa mitandao yote ya kijamii katika nchi ya Tanzania. Hivyo ukae hange kwa ajili ya kesho kusubiri matukio mbalimbali. Namuona mama hapa anaburuza mabegi. Mama, salamu alaykum.
Alaikum salam, habari zako?
Hebu nishikie.
Eh?
Nishikie hii kwanza.
Haya.
Ehe, jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi, uko wapi?
Mimi naitwa Mama Ashura Hilali Duale, natokea Dar es Salaam.
Ehe. Mama Shura uko wapi? Anakutazama nataka kujua Mama Shura uko wapi?
Niko hapa.
Au uko Dar es Salaam hapo, uko Tandale hapo?
Sasa hivi tumeingia nini Madina.
Ehe.
Tumetokea Maka. Ndio tuko Madina sasa.
Ibada ya hija unaizungumziaje dakika moja mbili?
Alhamdulillah.
Ehe.
Ni experience ya ajabu sijapata kuiona.
Mashallah.
Ehe.
Eh.
Nimefurahi sana kama nimekuja.
Mashallah.
Baada ya miaka yote hiyo naona kama nilichelewa sana.
Eh. Mashallah.
Lakini alhamdulillah.
Haya. Bibi yangu ngoja mpe. Bibi huku unatembea, nani unaitwa?
Asia Sulemani.
Ehe, pole na mchoko.
Asante.
Vipi hali yako?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Umefurahi, umeshawasili msikiti wa Madina?
Nimefurahi mashallah, nimefurahi.
Unaizungumziaje kwa ufupi ibada ya hija?
Nasema alhamdulillah, hija tamu.
Hija tamu.
Na mimi naendelea vizuri. Na hao ndugu zangu wasalimieni huko.
Ndugu zako Akina nani hebu ataje?
Na wajukuu. Abubakari.
Jina langu ni Zuhura Abdul kutoka Songea.
Asante. Sawa.
Mimi naitwa Bi Hadija Twalibu Mkwavila, natokea Mtwara Masasi.
Mimi jina langu Khamis bin Khamis Haji kutoka Tanzania, Zanzibar, mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A, Shehia Chani. Sasa tuko Madina hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Haji Rashid Mchata, ni mmoja kati ya waumini wa Tauhid ambao tumekuja kwenye hija mwaka huu. Alhamdulillah, leo tumefika salama hapa Madina. Ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa mabasi matatu, alhamdulillah sisi basi la pili ndio limeshafika sasa hivi. Kweli mazuri, maandalizi mazuri, tunafurahi sana kwa kweli tumefika hapa. Mimi ni mara ya kwanza kufika Madina na naona kabisa tumefika hapa hotelini, tumeshakuwa presented, tunasubiri tupokee mizigo yetu ili tuende kwenye chumba tulichokabidhiwa. Hoteli ni nzuri, inaonekana kwa nje, hatujafika ndani bado, lakini mambo yanaonekana kabisa tuko katika standard ile ya juu kabisa. Tauhidi mwapongezwa sana na hongereni sana kwa kweli, mnafanya kazi ya Allah na vile vile mnafanya kazi ya kuwaridhisha mahujaji. Tumefurahi sana kwa kweli mpaka sasa hivi kufika hapa tulipofikia. Asanteni sana ndugu zangu. Safari ilikuwa njema, tumeondoka kule kwenye muda wa mchana mchana kidogo, tumefika katikati hapo tukapigwa chakula kama kawaida, tukapumzika kidogo dakika mitatu, tukaswali. Naona baada ya swala tukaondoka zetu tukaja hapa. Safari comfortable kabisa, hakuna tatizo kabisa.
Vipi kidogo barabara unaionaje?
Barabara na hali halisi ni nzuri, inafurahisha kwa kweli. Ni sehemu ambayo tunakuta hakuna miti miti kama kwetu kule. Huko ni magome magome tu, miamba miamba na vitu kama hivyo. Alhamdulillah kwa kweli ni hali ya kufurahisha kwa sababu tunaona hali tofauti na hali ya kawaida ambayo tumezoea kule kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo nawahimiza sana mahujaji jamani, ndugu zangu huko nyumbani mjitahidi sana, mfanye hima, mweke nia ili muweze kuja hija. Hija inasaidia sana, hija inafunza mazoezi, unakuwa fit. Unaona maana. Kwa hiyo ni mambo kama hayo ambayo yanasaidia. Imani yako inakaa vizuri kabisa, unafanya mambo ambayo yanastahili. Asanteni sana ndugu zangu, karibuni sana na tauhid ndio njia pekee yake ya kupita ambayo utafikia na kujiona kabisa kwamba uko katika hali nzuri. Asanteni sana, nashukuru.
Mtazamaji, mmoja kati ya mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network, namuona mama hapa akishughulikiwa na viongozi wa Tauhidi kuvalishwa viatu hapa ambapo wamewasili katika mji mtukufu wa Maka. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Sasa imechoka choka.
Jina lako nani?
Naitwa Rukia Koshuma.
Vipi hali yako?
Mimi sijambo tu, hali yangu sio mbaya sana.
Sio mbaya sana. Ehe, mzungumzaji kidogo tu ibada ya hija huku unatembea.
Na nafurahi kweli nimetembea.
Haya.
Na haya inshallah.
Jarija, salamu tu za hali ya Madina.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sasa hivi tuko katika mji wa Madina kwa ajili ya ziara, maana kama ibada ya hija imemalizika. Tumemaliza ibada ya hija tangu juzi baada ya kufanya tawafu ida. Kwa hiyo sasa tumekuja kwa ajili ya ziara. Madina hakuna ibada zaidi ya kusali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda katika viwanja vya Raudha kupata miwadi ya Raudha. Lakini Lakini ibada ya hija imemalizika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu zote tulizozifanya tukiwa katika mji mtukufu wa Maka na tutakazozifanya katika mji huu mtukufu wa Madina. Sina cha ziada. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Madina, vipi hali ya Madina?
Madina mji mzuri, si wenyewe unauona huu.
Kwa maana ya
Joto lakini si kama la Maka. Mji mzuri mashallah, mji msafi, watu wakarimu kama kawaida. Yaani mji wa Madina ni mji wa Madina kama jina lake.
mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kina mama wa taasisi hii ya Tauhidi ambao wakisubiri lift. Bibi, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Ehe, nani?
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Mimi naitwa Simtovu Salum.
Huku unaenda kwenye lift, huku unaenda kwenye Wai.
Tuende kwenye.
Mpenzi mtazamaji, bibi anaingia kwenye lifti huyo Simtovu Salum. Wako mahujaji hapa wa taasisi ya Tauhidi wamewasili katika mji mtukufu wa Madina. Hebu ungejitambulisha jina lako nani? Shika kabisa.
Okay, nashukuru sana bana. Mimi naitwa Musa Ali Musa, ndio tumewasili hapa Madina hivi sasa. Naam.
Unaizungumzaje safari, hali ya ibada ya hija kwa ufupi?
Ya, ibada ya hija kwa kweli alhamdulillah tumekamilisha vizuri na ratiba ilivyopangwa kweli imeheshimika na tumekwenda tumefanya kila tukio kwa maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu na tumefanya kwa utulivu na vizuri sana. Na vile vile safari ya kutoka Maka kuja Madina ni kwa safari ya aina yake, ni safari ya pekee kwa sababu wengi hatujui safari za jangwani zikoje, lakini sasa tumeshajifunza mengi katika safari. Tumeona njia ilikuwa, barabara ilikuwa ni safi. Wenzetu wamejitahidi kiuchumi kwa kweli, barabara zao ni nzuri, miundombinu ni mizuri, barabara ni kubwa, barabara ni pana na safari ilikuwa ni njema. Madereva wako vizuri, wamejitahidi kutuendesha salama kabisa.
Kwa kuwa wewe una matatizo ya sukari kama mimi, vipi hali yako ya sukari katika hii ibada ya hija?
Katika hii safari kwa kweli nashukuru Mungu, kila ninapopima naikuta imeshuka. Kila ninapopima nakuta imeshuka, japokuwa ni kwamba kuna mitihani michache michache ilitokea katika matatizo ya kuumwa na mguu na nini, lakini kwa sasa hivi nashukuru salama, niko vizuri.
Huyo ni mmoja kati ya mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development ambaye ana mtihani wa sukari, lakini mashallah anakwambia sukari kila akipima huku ilikuwa inashuka. Bado mahujaji wanazidi kuteremka na mizigo ndo kama unavyoiona hiyo, mahujaji wanazidi kuteremka katika basi hili ambalo ni basi namba 1 limetoka katika mji mtukufu wa Maka. Hoteli kama unavyoiona hoteli hiyo hapo. Hoteli inaitwaje? Hoteli inaitwaje? Hoteli. Ngoja nikuonyeshe hoteli. Hoteli inaitwa Rihabi Taha hoteli ambayo iko katika mji mtukufu wa Madina. Barabara ndio hii hapa, unaona tayari nimefika barabarani kuangalia mazingira ya barabara. Si mbali sana na msikiti, nimepanda kwenye garden ndogo hii. Kama unavyoiona barabara ndio hiyo na hoteli ndio hiyo hapo. Rihabi Taba hoteli ambayo iko katika huu mji mtukufu wa Maka, ambapo bado sijajua hii ni barabara gani kwa sababu tumewasili sasa hivi hapa katika huu mji mtukufu wa Madina. Ni hoteli kubwa, ni mtaa wenye mahoteli mengi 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 sana huu, ambapo Saim Mgwao Online TV tumewasili leo katika mji mtukufu kwa hisani kubwa ya Profesa Musa Asadi, mwenyekiti wa taasisi ya Tauhidi Development Network, taasisi ambayo ina zaidi ya mwaka 10 katika kuhudumia mahujaji. Mahujaji wa Tauhidi wamefika, wamekwisha kupumzika, wako hapa. Naye mzee hapa, mzee angejitambulisha.
Mpe bana huyo. Mpe.
Wewe tujitambulishe jina lako tu. Hata kujitambulisha jina lako ni mtihani.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi jina langu Khamis bin Khamis Haji kutoka Tanzania, Zanzibar, mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A, Shehia Chani. Sasa tuko Madina hapa, tumetoka Maka leo kiasi ya saa 4, tumefika hapa saa 11 na nusu. Tuko salama, tuko vizuri, hatujambo. Mwenyezi Mungu anatusaidia. Tunaswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumzuru kama alivyotakiwa tumzuru Bwana Mtume alivyosema mwenyewe, man haja wa atamara wa lam yazuru nikajafani. Kwa hivyo tunamzuru Bwana Mtume ili tuwe pamoja naye, na Mwenyezi Mungu atusamehe na wenzetu. Tunawaombea nchi yetu na Waislamu wote duniani. Mwenyezi Mungu awabarikie, awalete, awajalie tufanye ibada kama alivyotuleta sisi, tushirikiane. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Kama ulivyomsikia hivyo, ameshukuru, amefika salama, yuko salama. Mizigo ndo inazidi kushushwa, mizigo inashushwa kushushwa. Hizi basi zina keli ya chini, hizi basi zina keli ya chini, zina keli ya chini. Ni taasisi ya Tauhidi ambapo wao ni kawaida mmoja yao wanakaa muda karibuni siku 21 mpaka siku 25 katika mji huu mtukufu wa Maka. Tushakaa zaidi ya wiki mbili katika mji wa Maka, hivi sasa tunamalizia ziara katika huu mji mtukufu wa Madina, na hii ndio mizigo ya mahujaji, hii ndio mizigo ya mahujaji ambapo sasa hivi Mgwao Online TV tutakuwepo hapo kwa muda wa wiki moja. Hivyo matukio mengi, matukio mengi mtegemee muyapate. Mmoja kati ya viongozi wa Zanzibar ni viongozi wa Zanzibar, viongozi wa Zanzibar huyu Ustazi Haji Mwinyi huyu atajitambulisha na yeye aelezee.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefika katika mji mtakatifu wa Madina hapa, na sasa hivi tupo hapa, mahujaji wote wako katika hali nzuri kabisa, na alhamdulillah kwamba bado wana mafua mafua, vifua na nini, lakini ndo hali ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tupo hapa tunashughulikia mahujaji wote wapande juu katika hoteli yetu hii mashallah, ambayo ipo karibu sana na msikiti mtakatifu huu wa Bwana Mtume hapa. Kwa hiyo inshallah tutaambizana zaidi kadri tunavyoendelea inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tutaambizana kadri tunavyoendelea, ambapo tumekwisha wasili katika mji mtukufu wa Maka. Kanga za Tauhidi tayari zina shine hapa katika huu mji wa Madina, huu mji wa Madina, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Baadhi ya mahujaji wa Tauhidi walitangulia hapa katika huu mji mtukufu wa Madina.
Asalamu alaykum. Naam, sisi tumetangulia na inshallah tulifika salama mapema, hatukupata matatizo yoyote toka tulipotoka safari Maka mpaka tumefika Madina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tunaendelea vizuri, na mahujaji wengine wa kupitia taasisi ya Tauhid wako njiani wanakuja, bado basi moja, wengine washafika na inshallah watafika salama.
Vipi, mmeshafika, mmeshaenda msikitini, hali ya msikiti unaionaje?
Na hali ya msikiti kusema kweli ni nzuri nzuri kweli kweli. Ukiingia mwili wote unasisimka, unajua hapa umefika mahala patakatifu, ni pazuri, msikiti mzuri, unapendeza, yani si nashindwa hata kuhadisia kwa kweli, kwa uzuri wa mandhari na jinsi unavyosisimua msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dakika moja unaizungumziaje ibada ya hija kwa mwaka huu 2023?
Ibada ya hija kupitia Tauhid bwana, kusema kweli taasisi ya Tauhid ni taasisi nzuri. Mimi nimehamasika, sio mimi mara ya kwanza nakuja, lakini familia yangu walishawahi kuja na nimehamasika zaidi kuja na Tauhid. Wana huduma nzuri, zinapendeza. Matatizo yapo ya kawaida ya kibinadamu, lakini sio yale ambayo yanakufanya uchukie kabisa. Yapo ya kawaida, hata majumbani kwetu kuna matatizo vile vile. Shukrani.
Mpenzi mtazamaji, naye kiongozi wa msafara Tauhidi Sheikh Zuberi ataelezea ni nini kinachotakiwa kufanyika hapa Madina ikiwa Madina ibada ya hija hakuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hivi sasa tupo katika mji wa Madina na tunaingia hapa, lakini hapa lile ambalo linalotakiwa hapa katika huu mji wa Madina ni kuhakikisha kwamba unatumia fursa vizuri kwa kuweza kuswali katika msikiti wa Rasulullah sallama na pia kufika katika kaburi la Mtume kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallama tunatakiwa tumsalimie, na Abubakar na sahaba wake Umar ibn al-Khattabi pale walipolala. Na hakika swala hapa, swala ya mtu, swala moja unapata malipo ya 1000. Yani swala yako ya nyumbani kule unaoswali ukiingia msikitini inakuwa daraja 27, lakini hapa unapata 1000. Kwa hiyo unapata fadhila nyingi sana. Itumike fursa vizuri watu kwenda kukithiri kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuto kuswali ndani ya mahoteli. Hii tunakuwa tunapoteza kwamba tunataka hoteli za karibu, lakini bahati mbaya kwamba huwa tunapenda mahujaji kuswali katika ndani ya mahoteli. Hili si jambo zuri. Na lingine ni kwamba hapa katika mji wa Madina kuna ziara, kuna baadhi ya maeneo manne ambayo hayo ukiyatembelea unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la Baqi unapata thawabu pale yalipozikwa makaburi ya maswahaba, lakini pia vile vile ukienda Uhudi, Qiblateni na Quba.
Maeneo haya kama utakuwa umekwenda ni ziara za kisheria na zimeruhusiwa, na ni kwamba mtu anakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache ni haya, na inshallah tutazidi kuweza kujuzana na kuhabarishana kile ambacho kinachoendelea katika mji huu. Na hapa hakuna tena ibada ya hija, bali hapa ni ziara tu ya kuja kumtembelea Mtume salama. Unaweza ukakaa siku moja, siku mbili, ukasafiri ukarudi nyumbani, au unaweza ukakaa wiki moja, ila tu kwamba tambua kwamba swala yako moja katika msikiti wa Mtume ni sawa sawa na swala ya malipo 1000.
Mpenzi mtazamaji, baadhi ya mahujaji wa Tauhidi wanashuka katika basi lingine, wanashuka katika basi lingine, Ngoja ngoja, wanashuka katika basi lingine ili limewasili sasa hivi kutoka katika mji mtukufu wa Maka. Basi aina ya Zairi, ni mabasi matatu taasisi ya Tauhidi imetumia katika huu mwaka 2023, ambapo jumla kama nilivyokuambia mahujaji ni 125. Tambulishe.
Mimi naitwa Rahma Rashid.
Uko wapi? Unatokea wapi?
Hapa sasa mimi natokea Zanzibar. Tumetokea Maka, sasa hivi tumekuja katika mji wa Madina kumaliza ibada zetu. Ibada za hasa tushazimaliza. Huku tumekuja kwa ajili ya kufanya kama ziara na kwenda kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah, shukrani. Bibi yangu, ngoja mpe. Bibi, huku unatembea, nani unaitwa?
Asia Sulemani.
Pole na mchoko.
Asante.
Vipi hali yako?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Umefurahi, umeshawasili msikiti wa Madina?
Nimefurahi mashallah, nimefurahi.
Unaizungumziaje kwa ufupi ibada ya hija?
Nasema alhamdulillah, hija tamu.
Ni hija tamu.
Na mimi naendelea vizuri. Na hao ndugu zangu wasalimieni huko.
Ndugu zako Akina nani, hebu ataje?
Na wajukuu. Abubakari.
Basi Abubakar tu haya. Na mpenzi mtazamaji, haya bibi. Haya, unajitambulisha.
Eh?
Jamani, unajitambulisha?
Jaina. Jaina Yusufu.
Unatokea wapi?
Natokea wilaya ya Mwanga.
Tunaenda.
Huku tunaenda Madina.
Haya,
Mimi naitwa Jaina Abdalla Mreme. Tuko hapa Madina, tumetokea Maka. Bado tunaendelea na ibada zetu. Tunashukuru sana taasisi ya Tauhidi. Saa hii ni nzuri, imetusimamia kila kitu, ibada zetu zimeenda salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Asante.
Haya.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika katika jiji hili la Madina kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Jina lako?
Jina langu ni Zuhura Abdul kutoka Songea.
Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bi Hadija Twalibu Mkwavila, natokea Mtwara Masasi, kijiji cha Ndanda. Nashukuru tumemaliza hija yetu, leo tupo Madina.
Shukrani, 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 shukrani. Bado nakuletea mahujaji wa Tauhidi. Huyu anaonekana kachoka kabisa. Hebu leta habari, simamia huko bwana. Lazima ujitambulishe. Umeshafika mji mtukufu wa Madina tena usituletee maneno, leta maneno.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa jina naitwa Kamaria Muhammad Slim. Tumeingia katika mji wa Madina, tumefurahi usiku pamoja, tumechoka sana, safari ndefu, lakini alhamdulillah tumeingia. Tunashukuru, jazakallah.
Mpenzi mtazamaji, bado najaribu kuzungumza na mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi ambao wamewasili hivi sasa kutoka katika mji mtukufu wa Maka, wamewasili katika mji mtukufu wa Maka. Ngoja wajitambulishe mmoja mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ayubu Omari Kasui, ni mmoja kati ya mahujaji ambao tumekuja na taasisi ya Tauhid, na sasa hivi tumemaliza leo asubuhi ibada yetu ya hija, na sasa hivi tumefika hapa Madina kwa ajili ya ziara mbalimbali ambazo zimeandaliwa na taasisi hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kumaliza ibada ya hija salama sote tukiwa kamili, na tunatarajia taasisi yetu hii ya Tauhid itatuongoza vizuri katika ziara mbalimbali ambazo wameziandaa hapa Madina. Na mpaka sasa kwa kweli tunawashukuru viongozi wote wa taasisi hii ya Tauhid kwa kutukarimu vizuri na kutuandalia mazingira mazuri ambayo yametuwezesha kufanya ibada yetu ya hija kwa uzuri na kwa usalama. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, mahujaji wa Tauhidi kama unavyoona, huyu bwana Abubakari huyu kabeba mibegi hapa, sijui mibegi na nini. Wewe Abubakari, begi zina nini hizi? Tayari ushafika, begi weka chini, hebu weka chini hapo ujitambulishe watu wakujue nani uko wapi.
Nibebe.
Hebu lete maneno kidogo, maana wewe mkorofi sana, mzee wa iPhone. Huyu anaitwa mzee wa iPhone mwenyewe atajieleza kwa nini anaitwa mzee wa iPhone, anatamba sana na iPhone zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru tumefika salama Madina. Safari imeanza saa kiasi saa 4 asubuhi kutoka Maka na tumewasili sasa hivi Madina, ndo kama hivyo unaona tunateremka. Safari ndefu kidogo, lakini barabara nzuri, mwendo murwa taratibu kabisa. Tumepata kupumzika njiani kidogo, tulisimama tukasali salatul dhuhuri na safari kwa ajili ya alasiri, na sasa hivi tumefika salama, tunateremsha mizigo. Kwema kabisa. Kwa nje tunavyoona Madina mji mzuri, majani yameota huku ukilinganisha na Maka ni majabali matupu. Kwa hiyo tunategemea kupata nafasi ya kuzuru mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana.
Mpenzi mtazamaji, mahujaji bado wanashusha mizigo, wanashusha mizigo. Ngoja niende mpaka kwenye mizigo inakoshushwa. Mahujaji wanashusha mizigo kama unavyoona mwenyewe nani hapa Sheikh Maulidi anahakikisha mizigo yote inashuka kutoka kwenye hili gari, maana ikisaulika hawa jamaa wanarejea tena usiku kutoka Maka. Huyu alishika mzigo. Huku kuna mzigo wako, lete maneno.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Masudi Athmani Mrisha. Ndio hapa kama unavyotuona tunashuka katika mji wa Maka kwa ajili ya kukamilisha sasa hija yetu. Sasa tumetoka katika mji wa Maka takribani kilomita 450 mpaka kufika katika huu mji wa Madina. Ndio tumepokelewa na wenyeji wetu hapa, tunaingia hotelini na kesho kuanza ziara kwa ajili ya mji wa Madina. Ni matarajio yetu kama tutakuwepo hapa kwa muda wa siku zisizopungua siku 5 mpaka 6 na kumaliza hija yetu. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji wa Tauhidi hao kama unavyoona wana furaha, wamewasili hivi sasa katika mji mtukufu wa Madina, wamewasili hivi sasa katika mji mtukufu wa Madina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndio tumefika jioni hii magharibi ya sasa hivi karibu na Isha tena hii. Tumeingia mji wa Madina. Alhamdulillah, miongoni mwa miji ambayo tunatarajia kufika na tuko tayari kwa ziara ya Madina. Miongoni mwa ziara ambayo tunaisubiri kwa hamu ni kutembelea Raudha, msikiti wa Raudha, ili kupata fadhila za kuswali rakaiteni katika kama vile unaswali katika pepo Raudha fil Janna. Kwa hiyo tunasubiria huo wakati muhimu ili tuweze kufanya ibada hiyo muhimu, pamoja na kutembelea maeneo muhimu ya kihistoria ya mji wa Madina. Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji, baadhi ya mahujaji hao wa taasisi hii ya Tauhidi. Namuona mzee hapa anakokota mzigo. Ngoja kwanza mzee, wakati unakokota mzigo, lete maneno wengi ujitambulisha, unaitwa nani, uko wapi, unatokea wapi? Dakika moja mbili tatu, japo watu wakufahamu. Weka mzigo mzee.
Alhamdulillah, mimi naitwa Jabiri Suleiman Jabiri, natokea Morogoro, Tanzania. Nashukuru nimefika hapa Madina. Mungu anijalie, amenijalia. Kwa hiyo nasubiri kutekeleza ibada iliyonileta hapa.
Vipi furaha yako katika ibada ya Hija mwaka huu?
Nafurahi sana, nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu mambo mengi nilikuwa siyajui na sijayaona, lakini nimeyaona kwa kupitia kwa kusikia tokea mwanzo mpaka leo nilipofika hapa Madina.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, mahujaji hao wa taasisi ya Tauhidi.
عربي ما عربي.
Arabi.
ايه.
Mimi
والله اسمي علي عرمان، احنا في المدينة ما شاء الله حجاج بيت الله، والله يتقبل منا منكم صالح الأعمال أول شيء، والله يوفق الجميع، يصلح البلاد والعباد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتشرفنا بمعرفتكم.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmoja kati ya wenyeji hapa katika mji wa Madina, imebidi nimpe kipaza sauti ajitambulishe, na hii ndio hoteli yenyewe kama unavyoona kwa ndani.
Hoteli yenyewe ndio hii, ina lifti zaidi ya 4 hapa. Mahujaji wa taasisi ya Tauhidi wanasubiri foleni wakiongozwa na Dr. Kuganda. Ngoja Dr., vipi hali ya wagonjwa baada ya kusafiri kutoka Maka kufika Madina? Kuna tatizo lolote japo dakika moja?
Taabani. Kwa kweli sisi tuko taabani. Uchovu wa safari, lakini kila mtu mzima. Mimi naona watu wote wazima. Alhamdulillah rabbil alamin. Hata wale ninaotegemea kwamba watakuwa wanaumwa sasa hivi wako vizuri. Alhamdulillah. Tunaona maajabu tu hapa kwamba wote wako vizuri sana.
Experience yako kwa mahujaji wakifika Madina inakuwaje?
Huku ni furaha na amani na utulivu. Na ninaiona bashasha ya mahujaji na wako na afya tele. Wengine washaanza kutoroka wameingia msikitini. Unajua msikiti uko hapo karibu. Kwa hiyo wametomoka hapo wameenda. Na nadhani anayechomoka maana yake afya yake iko vizuri, hana mgogoro. Kwa hiyo wengine wapo wanaendelea kupack na wanaendelea kuangalia rooms zao. Yallah, wanaendelea vizuri.
Basi mtu huyo hapo mwenzako ajitambulishe, sijamjua nani huyu.
Yuko wapi?
Huyu hapo nyuma yako, huyu hapo.
Huyu?
Huyu hapo huyu.
Shehe mkubwa huyu.
Shehe mkubwa huyu. Huyu
Hiyo lift.
Ishakuja mpenzi mtazamaji, unaona wanashuka hapa wageni mbalimbali. Basi lift imekuja. Huyo ni mmoja katika watu maarufu katika jiji la Dar es Salaam, maarufu anaitwa Ali Mahala, imamu wa misikiti yote ya Kariakoo, ndio anaingia kwenye lifti, anaingia kwenye lifti. Watu wa mataifa mbalimbali hapa. Bado niko katika hii hoteli, naona mahujaji wapo. Hoteli yenyewe ndio hii kama unavyoiona hapa, ndio sehemu kama ni sehemu ya mapokezi, ni hoteli ambayo inabeba watu wa mataifa mbalimbali. Ni mimi Saimu Gwao wa mitandao yote ya kijamii katika nchi ya Tanzania. Hivyo ukae hange kwa ajili ya kesho kusubiri matukio mbalimbali. Namuona mama hapa anaburuza mabegi. Mama, salamu alaykum.
Alaykum salam, habari zako?
Nishikie hii kwanza.
Haya.
Jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Mama Ashura Hilali Duale, natokea Dar es Salaam.
Mama Shura uko wapi? Anakutazama nataka kujua Mama Shura uko wapi?
Niko hapa. Sasa hivi tumeingia nini Madina. Tumetokea Maka. Ndio tuko Madina sasa.
Ibada ya hija unaizungumziaje?
Alhamdulillah. Ni experience ya ajabu sijapata kuiona. Nimefurahi sana kama nimekuja. Baada ya miaka yote hiyo naona kama nilichelewa sana. Lakini alhamdulillah tumefanikiwa. Niko mimi na mume wangu.
Mume wako sijamuona kaenda wapi?
Asante.
Aya, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mama anashukuru amefanikiwa. Mzee Abdalla alikuwa akinitafuta. Mzee Abdalla alikuwa akinitafuta. Lete habari, alikuwa anatafutia nini? Mwambie mtazamaji.
Hali yako bana? Habari saizi. Naitwa Abdalla Nasoro, tumeshafika hapa Madina. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ni nzuri sana, mambo ni mazuri. Hawa jamaa wa Tauhidi bwana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mji wa Madina nishaona kwa mara ya kwanza, msikiti mzuri, nashukuru alhamdulillah, asante sana.
Vipi wake, umekuja na wife?
Nimekuja na mke wangu, hali ni nzuri. Mke wangu sijamuona, lakini hali zetu nashukuru ni nzuri kabisa. Asante sana.
Hamad, what is this?
هذا القارات، أكبر شركة في المدينة المنورة. كسوة، جلابية، عباية، موتة، فرير القومة. أكبر شركة في المدينة المنورة، القارات.
What is your name? Your name?
ضياء. يمن. يمن.
Yaman. Shukrani mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wapiga debe anaipigia debe moja kati ya mall kubwa sana Alkarati. Ili inshallah tutakwenda. Hili ni mall kubwa, huwa tunapeleka mahujaji huko kwa ajili ya kufanya shopping. Mahujaji wote tumewambia wasubiri Maka, wasubiri Maka, vitu vinauzwa Madina, na Madina vitu ni bei rahisi kwa sababu wao wanadondosha bei, wanadondosha bei kwa ajili ya mahujaji, kwa sababu ndio msimu huu unakwenda mwisho mwisho. Ni mimi Saimu Gwao wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii ambaye niko hapa katika mji.